Hizo zipo. Utamkataza nani? Hadi stejini mtu anaweza kutongoza.
Vitu vingi, vitu vingi sana. Nahreel ni good support, sijui nitasemaje, like he's really good person at supporting.
Nyota wa Afrika Mashariki na Navy Kenzo. Navy Kenzo ni kundi la muziki kutoka kampuni ya The Industry Tanzania. Linaundwa na wasanii wawili, yaani Nahreel na Aika. Tofauti na muziki, wasanii hawa ni wafanyabiashara, lakini vile vile ni wamiliki wa shule ya kuendeleza vipaji vya soka nchini Tanzania.
Navy Kenzo ilianza 2013 kwa kumbukumbu yangu nzuri, na ilikuwa tumeshamaliza, maana mimi na Aika tulikutana nyuma kidogo 2008, na tulikutana wakati tuko college. Kwa hiyo wakati tumerudi Tanzania ndio tulisema kwa nini tusitengeneze, na hilo jina tuliunda mimi na Aika. Tulikaa tu, tulikuwa living room, tukaanza kutafuta majina mengi mengi, mwisho wa siku tukapata Navy Kenzo.
Kusema kweli mimi nilivyokuzwa, nilikuzwa kuchapa kazi sana. Najua kupambana, kupiga kazi, na mara nyingi hata watu karibu na mimi wafanyakazi wangu wanaulizaga, "Madam, unalala saa ngapi?" Because sichoki yani kupiga kazi. So ni kitu ambacho kwangu mi sioni kama ni kazi, naona ndo maisha yangu ya kawaida, nimezoea kuishi. Watoto ni wana programu yao ambaye na mimi naijua, naiheshimu. Nina ofisi na biashara tatu na handle pia upande wa branding, upande wa wasanii, kushoot even na kudirect video zao nyingi. Ni vitu ambavyo mimi naweza kuvifanya bila kuchoka. Of course sometimes kama binadamu nachoka, lakini ndo na enjoy kuwa nafanya hivi vitu because bila hivyo sioni kama kuna maisha mengine. And imagine hata jioni inapofika naweza kupika vyakula na Nahreel anavyopenda, tunakaa pale uzuri, ananisaidia, ananisupport. Kwa hiyo unaweza akanisaidia hata kumenya viazi, watu wanashangaa. Juzi kuna mtu alikuja nyumbani akasema, "Ah, mapenzi sisi tunaonaga kwenye movie za Kihindi, nyie mnaishi kila siku hapa tukija."
Imekuwa kama culture.
Yeah, it's a culture tumecreate tangu tulipokuwa chuo. Actually tulikuwa tunashirikiana kufanya vitu vingi sana, so it's one of the things that keeps me going as a mother, as a businesswoman, as an artist. And sometimes of course ninapofika kwenye studio sessions nakuaga very late kusubmit kazi zangu. Huo ni ukweli, lakini because mziki unahitaji kidogo ukiwa umetulia, but I still pull through because najua muda wa kuomba msaada inapofika, najua kiwango changu kinapofika, najua my limit. So vitu vingi, vitu vingi sana. Nahreel ni good support, sijui nitasemaje, like he's really good person at supporting, honestly, and ananipa moyo sana, ni creative and ni mtu ambaye anajua pia naye limit yake kwamba Aika nikifika sehemu fulani labda amechoka, amekasirika, anajua jinsi ya kutuliza, anajua jinsi ya kunifurahisha pale anapoona nipo sad, na anajua jinsi ya kunisupport, sijui nitasemaje, kunisupport sana.
Aika ni mwanamke kwanza strong, anapenda kufanya kazi na naamini kwenye kitu ambacho pengine hata watu wengi ambao wanatuzunguka wanaweza wasiamini. Kwa hiyo yeye atakiona mapema zaidi hata yangu, na hiyo imekuwa ikitusaidia kwenye maisha yetu, kwenye biashara zetu. Naamini kitu anakifanyia kazi mpaka kinafanya kazi. Ni mama mzuri kwa watoto, mpishi kama nimeshasema mwanzo, na vile vile ni mtu ambaye anapenda tufike mbali kimziki. Kwenye career yetu ya mziki nadhani without Aika, hata kwenye career yangu kama producer, nadhani nisingekuwa na Aika pembeni, pengine leo ningekuwa sehemu tofauti. Kwa hiyo vitu vinakuwaga vinanyooka Kwa sababu yeye anahakikisha vinakaa katika mstari sahihi. Kwa hiyo mi naweza nikasema we are the best team na I'm lucky to have her au na bahati kuwa naye. Yes, na tunamshukuru Mungu for everything.
Teamwork imetusaidia sana mimi na Nahreel kufikisha malengo yetu. Na East Africa ilikuwa rahisi kuconquer because tuliamini kile tunachokifanya. Kwa hiyo unakuta Nairobi, Congo, Rwanda, Burundi, Uganda imekuwa rahisi mziki wetu kuingia because wali relate sana na sound yetu, na wengi hata walikuwa wanatufananisha labda watakuwa Kenya au watakuwa na, because tu ile sound yetu ilikuwa ni different from ambao watu wamezoea kuisikia kutoka upande wa Tanzania.
Navy Kenzo Academy ni academy ya mpira ambayo ilianza 2018 na ilitokana na sisi tulianzishaga mashindano Navy Kenzo Cup hapa kwenye viwanja vya Tanganyika Packers, na baada ya hapo tuliona vipaji vingi sana ambavyo viko mtaani lakini vinakosa ile support push.
Navy Kenzo Cup.
Kwa hiyo sisi tukasema why not, kwa nini tusianzishe kitu ambacho kitaweza kuwasaidia vijana wengi sana sana wa mtaani kwenda sehemu ambayo pengine wasingeweza kufika. Kwa hiyo tuna watoto wengi pale kuanzia miaka 10, 13, 15, 17, mwisho 20. Na imekuwa ikienda vizuri, tumeshiriki kwenye mashindano hapa Tanzania. Kuna watoto pia tulipeleka nje kwa ajili ya kufanya trial na wengine mwaka huu inshallah wanaweza kwenda kufanya trial Belgium na sehemu nyingine za Europe hapo. Tuna connection nyingi tumetengeneza. Tuko karibu pia na shirikisho letu la mpira, wanajua tunachokifanya na vituo vingi tunashirikiana navyo. Kwa hiyo aim hii kubwa ilikuwa ni kusupport vipaji ambavyo viko mtaani tuweze kufikisha sehemu ambavyo pengine wenyewe ingekuwa ni ngumu kufika.
Biashara ni kitu ambacho kwanza lazima ukipende, sio ukifanya kwa ajili unataka tu upate hela. Lazima ujue kwamba biashara pia inahitaji miaka kadhaa hadi iweze kustabilize. Lazima ujue kwanza biashara inahitaji quality. Kuna vitu vingi kuhusu biashara inabidi uvitambue kwanza ndio uingie kwenye biashara. Na hivyo ni vitu ambavyo mimi nilikuwa nikifanyia research na kuvijua kwa muda tangu kipindi naanzisha Aika Stores ilikuwa mwaka gani sijui. Actually nilianzaka kwenye kudesign nguo nikawa navalisha Diki na Joh Makini.
Yeah.
Zamani mno kabla hata sijatoka sana. Aika Stores, vingine siwezi kuvitaja, Gold Baby Products, afu na biashara zingine mbili private ambaye kwa sasa siwezi kuzitaja. Ziko zina run, but kuna vitu nimejifunza pia ndio maana unakuta sometimes sitaki kujiattach my name to business because heri watu wafurahi waenjoy biashara kuliko tu kuenjoy kwa ajili ni ya Aika au kwa ajili ya Navy Kenzo. So ile quality na service inakuwa inauza zaidi hata kuliko kuifanyia promotion mimi mwenyewe au Nahreel.
Kitu ambacho kila siku mimi kinaninyima freedom kwamba unapofanya mziki kwa sababu ni business lazima ubalance ili uweze kuwafikia, kuwalenga, kuwagusa kila mtu, mtoto mkubwa.
Kuhandle fame. Sikuwa ni mtu ambaye nakaa kuwaza naenda kuwa famous, naenda kuwa maarufu, naenda kujulikana, itabidi niishi hivi, nifanye hivi. Hicho ni kitu nilikuwa sijakipanga kabisa. Kwa ajili mimi nilikuwa nafanya muziki out of passion, kwa hiyo kila kitu nilikuwa nakifanya kutoka moyoni, lakini unavyoingia kwenye muziki unakuja kurealize kuna jinsi unakuwa ni mtu mwingine tofauti.
Yeah.
Oh wow. Beyonce. It feels obvious, lakini I think Beyonce ni mtu ambaye anani-inspire sana. I like level yake maturity, hard work unaiona, family unaiona. It's just that one person ambaye hana kelele, hana vurugu, lakini akifanya kitu amekifanya kweli. So yeah, that type of life of Beyonce naipenda na naiheshimu, na tangu nimekuwa mdogo pia nimekuwa nikimfuatilia for a long time. Kuna muda unafika unazoea kwa kweli, mtu anaweza taka kutukana ukasoma ukacheka tu na ukamjibu in a good way because unajua hajui maisha yako, hajui hapo ulipo anakusema umekaa, unafanya nini, unakula nini, una shilingi ngapi kwenye account, au una matatizo magani, au umefiwa na nani.
Yaani anaweza tu akaongea kitu, lakini ukikubali kikuingie, you'll fail because you need to know who people are. Kila mtu anajiangalia yeye na yeye anachojisikia kufanya. Watu waweza wakakuangalia wewe na matatizo yako au maisha yako au furaha yako. So me, I handle it pretty, pretty good.
Problem yetu tuangalii performance ya mtu, tunaangalia jinsi anavyoonekana. Ah, huyu amekaa kiofisi ofisi, atakaa ofisini. Of course sisemi sehemu nyingi, lakini sehemu nyingi ambazo nimesikia cases zina treat watu hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo perception tuibadilishe, tuangalie performance. Kwa mfano mimi nampenda sana yule nani, tuna mwanamitindo mkubwa sana hapa, anaitwa nani yule? Sheria. Ukimwangalia Sheria unaweza ukajua ni mwanamuziki au nini, but lakini vitu anavyofanya anavisha karibia marais hapa East Africa, Malawi, Rwanda kwa suti zake tu, lakini hajaamua, ameamua kukaa vile vile, anajibeba vizuri, kaendelea, is smart. Kwa hiyo you never know, never know. Performance mimi nadhani ndio kitu ambacho watu tunabidi tukiangalia. Ah, I'm proud, yani na furaha, nafurahi na enjoy sana maisha ya kuwa baba, kwa sababu yananifanya niwe na sababu ya kufanya vitu hapa duniani, kwa sababu sasa hivi haujifanyii wewe tu, unawafanyia na watoto wako na family na watu waliokuzunguka. Unapokuwa na watoto hata mindset inabadilika, inabadilika sana. Zamani tulikuwa tunakesha wiki nzima studio, lakini sasa hivi utapiga masaa 3, utasema ngoja lisali moja nimpeleke mtoto uwanjani, ngoja nifanye hivi nikae naye. Kwa hiyo una enjoy life sana kama utataka. So kila mwanaume ametaka kufanya hivyo, lakini kama utataka kuenjoy, kwa kweli watoto ni furaha. Mimi na Aika tumekaa miaka 13 sasa, tunaenda 14 na watoto wawili, tunaimba wote, tumefanya vitu karibia vyote together. Kwa hiyo sidhani kama, because ndoa is a God blessing, ni baraka ya Mungu, kwa hiyo lazima tufanye. Na wazazi pia wanafurahi wakiona watoto zao wamefunga ndoa in appropriate and properly. Kwa hiyo itafanyika na mimi naheshimu. Soon, sitaki to push to force tuwachangishe watu, unajua mimi sipendi hayo mambo michango sijui nini, yani stress. I want it iwe special nice, katika muda ambao hatuna matatizo, hatuna muziki umerelax, tusije tukafungia ndoa tu ili tuonekane tumevaa Aika kavaa shela na nini. Kwa for me hiyo event hiyo naichukulia very important sana na itafanyika vizuri na nitaisimamia itokee soon.
Coming soon.
Soon.
Well, sidhani kama Navy Kenzo wamekuwa ni wasanii wa back to back, honestly speaking.
Yeah.
Wamekuwa ni wasanii wa kazi moja kubwa
Big one big.
kwa muda mrefu, and huwa sisi tunaenda na what we feel like doing, kwamba leo tukitaka kutoa mziki tunatoa, na tuna mashabiki ambao wanaendelea kuenjoy. Mfano sasa hivi bado wanasikiliza Story of the African Mob, huku tunaandaa album nyingine.
Yeah.
We just living life, tuna enjoy, tuna watoto, tuna businesses, tumefika sehemu kwenye life that we have to do it both ways. We have to work harder, pia kurelax kidogo, because sometimes
Yes.
mziki kidogo una pressure. So sisi hatupendagi kuwa under pressure au kufuata tu kwa ajili watu wamefanya na sisi tufanye, mtu kadondosha dude na sisi tufanye.
Yeah.
No, we are not in competition with anybody but ourselves. So tuna enjoy na mashabiki zetu huwa wanalielewa hilo sana.
Kuwa na vision ya unapokwenda, kutarget. Mziki una mambo mengi, unakuja na fame
Umaarufu.
na umaarufu ule unaweza ukakubadilisha, ukasahau ulipotoka, ukasahau watu waliokushika mkono na nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kama kijana ambaye anaingia kwenye mziki, usikubali vitu kama hivyo vikaja control. Mziki unakuja na kama ulikuwa upate mademu utashangaa unapata wasichana huku na huku. Kwa hiyo kama ukiwa na kaushamba fulani hivi unaweza ukajikuta Uko sehemu ambayo
Kutarajia.
haukutarajia kama utakuwepo. Kwa hiyo lakini ni biashara kama biashara nyingine. Inahitaji uwe na roho ya kupush mara kwa mara kwa sababu mziki unabadilika. Unajua unaweza ukauza nyanya lakini nyanya ziko vile vile kwamba watu watazitumia kupikia, lakini mziki unakuja sasa hivi katika mambo mengi, unatumika kwenye kila sehemu. Dunia inakuwa, platforms zinakuwa, competitions zinakuwa, watu wanakuja na sound mpya. Kwa hiyo kila siku inabidi ujiongeze.
Game. Game is my favorite song.
Gang, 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 gang. Hata niwe na yeye. Hey.
Mi napenda lini? Itakuwa ni lini saa ngapi? Tulikuwa na tuseme labda ndoto kubwa za kuweza muziki wetu kufika mbali, na tuliamini tunaweza tukatumia sound tofauti ambayo haijazoeleka, kama tunavyojua Bongo Flava inavyo sound, na vile vile lugha kuchanganya.
Sound.
Tulitumia pia lugha ya Kiingereza kuchanganya na Kiswahili, na nyimbo ziliweza kufanya kazi hapa na nje pia. Ukiangalia nyimbo kama Game ni nyimbo ili hit sana. Ukiangalia Kamatia Chini, Kamatia Chini ni nyimbo ambayo kwenye chorus ndio kuna maneno ya Kiswahili sana na kwenye verse kidogo, lakini hadi niseme I've been so lonely in my life but now I can hold on tonight 'cause I decide, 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 decide 'cause I decide, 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 decide then kamata chini.
Hold on. I.
So lakini mziki ulikuwa ni mzuri sana mpaka mtu kufikiria kama kuna Kiingereza sehemu kubwa uwezo. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho sisi tulikiweza sana kuweza kubalance na mtu still ukaenjoy, kwa wale watu ambao wanataka kusikiza Kiswahili tu lakini anaweza kuenjoy. Yeah. Hiyo ndio naweza nikasema ni tofauti yetu kubwa sana kutoka na Navy Kenzo. Sana mpaka leo tu zipo madem wasichana wanajaribu bahati yao.
Sana.
Hizo zipo. Utamkataza nani? Hadi stejini mtu anaweza kutongoza.
Nikidanganya. Amna, watu wanaendelea na mambo yao, DM nyingi, message, mtu anakutafuta hadi kwa washikaji, anapiga simu, jamani ongea na Aika hivi na kile, lakini unajua ukishakuwa mtu mzima hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukapambana navyo tu.
Zipo.
So shazoea sana, lakini umlaumu mtu, it's a normal thing. Mtu akipenda bwana, huwezi jua amependa nini.
You never know.
Huwa mnagombana mara kwa mara?
Ah, big time.
Sana.
Big time. Lazima. Sasa sisi binadamu bwana.
Tunagombana mno.
Hatujakamilika, kwa hiyo tuna sehemu tunapishana sana.
Ila sio ugomvi ule wa kurushiana maneno, sijui nini drama, no.
Ah, yes, yes. Haijafikia huko.
Wote sio watu wa aina hiyo. Kwa hiyo sisi ugomvi wetu ni kutokuelewana, lakini baadaye lazima tutatue, maana bila hivyo hatuwezi kuendelea kukaa kwa hata haijawahi kufika lisaa.
Very true.
Yeah.
Ni mimi naweza nikasema tunaheshimiana na tuna, si kwa Kiswahili unasemaje, we trust each other, yani kwenye vitu vingi, kuaminiana kwenye vitu vingi. Kwa mfano mimi najua uwezo wa Aika, Aika anajua uwezo wangu wa kufanya vitu. Kwa hiyo tuna automatically tunajua Aika, hili swala tukilifanya wewe ukaweka mchango wako na mimi nikaweka mchango wangu kidogo, litafanya kazi. Kwa hiyo tumekuwa tukiweka hizo huo utamaduni, utaratibu tokea tunafanya, maana tulianza na mziki kwanza kabla hatujaanza biashara. Mziki ukawa successful, tukasema kwa nini hii knowledge tusifanye biashara, kwa sababu hatutaimba forever. Kwa hiyo imekuwa ikifanya kazi, lakini challenge zipo, tunapitia changamoto, tunaweza tukajaribu kitu kikafeli, lakini mimi na Aika tuna hiyo roho ya kuto give up. Tunaweza tukainvest hela nyingi. Wakati tunaanza kuinvest Game, ndio ilikuwa video ya kwanza tunaweka zaidi ya dola 10,000, lakini ndio video ya kwanza tunashuti nje, na ni nyimbo la Kiingereza tunataka tulipush Tanzania.
Yeah.
Hiyo ni riski kubwa.
Yeah. Big risk.
Wakati nawasikilizisha washikaji She don't like my cake, watu wasema mwanangu hii nyimbo Mbagala hawezi elewa.
Haifiki.
Lakini sisi tukasema ndio hii nyimbo tutaenda kuinvest.
Angalieni hapa. Kwa tunaaminiana.
Kwa hiyo hiyo iko kitu nadhani ndio kimekuwa kimetusaidia mpaka leo hii, we are very strong. Tuna riski, tunakiamini kitu hata kikifeli hatuogopi.
Oh yeah, napika sana. Well, vyakula vyangu sio ambavyo vimezoeleka kila siku, I mean vinajulikana, lakini mimi ni mtu ambaye napika, najaribu vitu vingi sana. Naweza nikapika zucchini, naweza nikapika lasagna, naweza nikapika, sijui nitasemaje, lakini na vyakula vingi sana. Leo nikaamka nikasema napika popcorn chicken, vitu fulani hivi very unique ambavyo sio vya kila siku.
Mimi makaroni and minced meat, nyama ya kusaga na makaroni au pasta na nyama ya kusaga.
Na cream sauce, yeah.
Sasa hivi tunaandaa albamu yetu mpya na itaenda kuitwa Dread and Love. Dread and Love na it's one of the best project tunaiandaa. Itakuwa ina nyimbo 9 mpaka 10, tuna kolabo kubwa humo ndani. Tutakutajia tuna Fireboy, tuna CK, tuna wasanii kutoka Uganda, tuna wasanii wetu kutoka the industry na tuna wasanii kama wawili sasa hivi tunaongea nao wakubwa wa UK. Tunatarajia labda inaweza kutoka mwezi wa 11 au Disemba. Lakini so far so good, tracklist tunayo. Sasa hivi tunamalizia tu kuzimalizia hizo nyimbo kwa ajili ya mashabiki zetu. Na this time tutawapa surprise nyingi sana. Kutakuwa hata kuna natamani kuwe na hata launch na nini. My African lady, yeah.
Oh, my African lady. Uongo huo.
You like my ke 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 hata niwe na yeye. Bye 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 bye.
Jamani, hiyo ndio imekuja hapa.
Oh.